Niambie Shemu, wewe ulikuwa na wazo gani juu ya hilo swala?
Wazo langu ni moja tu. Nahitaji mtoto. Tafadhali. Nakuomba. Kama utojali, naomba msaada wako.
Shemu, kwa kuwa umeniambia hili swala mimi, basi hakitaharibika kitu chochote. Na kila kitu kitakaa sawa, lakini pia haina haja ya kulia bwana, sawa. Lakini vipi kuhusu kakatengeneza akijua hili swala?
Shem, wewe ni mtu mzima. Tajitahidi tufanye siri. Tufanye siri Shem. Haisikujua. Na ni heri kuliko kwenda kumsana mtu nje.
Oh, okay, sasa sikiliza. Mimi nitahakikisha kila kitu kinakaa vizuri, sawa?
Shem, unanikubalia kweli?
Ya, mimi ndo nilikwambia, kwa hiyo unapaswa kuniamini. Sawa? Na haina haja ya kuwa na wasiwasi na wala kuendelea kulia.
Kweli Shem.
Ya, mimi ndo nimekwambia, kwa hiyo unataka kuniamini mimi.
Ha, mke wangu. Umetoka wapi?
Yaani mume wangu, kuanzia leo umepona maradhi yako yote ulikuwa yanakusumbua. Kwa sasa nyumbani kwetu ni shangwe tele, watoto tele tele, tutarajie mapacha awe mmoja au nini, lakini ndio hivyo mambo yameisha.
We. Kwa hiyo unataka kuniambia ni kinywa hii ukichemsha mimi bie kama wote kama mvua. Sio kashangaa hapa mapacha mapacha mapacha.
Yaani siamini.
Sasa sikiliza mke wangu, wala usichelewe. Maana kama ukichemsha ni kinywa mambo ni bie jioni kama kawaida mwemwere mwemwere.
Yaani hilo swala la kuuliza.
Kachemshe mama.
Mwenyewe unywe.
Nataka niitwe baba. Nataka niitwe baba.
Ai, Mungu wewe jamani.
Naomba iwe kweli.
Vipi?
Kuhusu nini?
Suitikie salamu.
Afu sikieni nyie. Kama umekosa kazi za kufanya, acheni kufuatilia mambo ya watu. Yaani mtu anapita hapa unamuita pisi. Kuna mbwa hapa, mimi ni mbwa.
Sasa kuna wewe kama ukifikiria umeshusha naoni kama hivi.
Sasa mwanamke ni nini tena?
Kinachofuatia ni nini?
Mabwege tu nyie, hamna lolote.
Yaani sikia. Wewe una tofauti kama mshamba mwenzako hapa. Yaani nyote mnaendana.
Hawana tofauti kabisa, ndio hao hao yani.
Ndo wale wale. Kwa wanangu mmeamua kunitukana sio?
Siwezi kaa na watu kama nyie ambao hamjielewi kwenye hichi kijiji.
Kwani unataka nini?
Au sio?
Hamna kazi za kufanya, kuvuta mamisigara tu. Yaani nyie sitaki mazoea kabisa. Yaani sitaki mazoea. Yaani mkae mbali na mimi. Umenielewa?
Umesikia? Hata kama ukitukimbia lazima tutaingia kwenye mtego wetu.
Kaingie na ukoo wenu, kusina mtu akanizoea waone. Msinizoee. Taira nyinyi.
Imeisha hiyo.
Na bado
Oa, na huyu vipi?
huyu atembee tu.
Au atembee tu huyu.
Ajikatae basi.
Ajikatae zake.
Oa.
Au wewe ndo wale waliotumwa wale.
Changamka. Ah, huwezi. Ah, haiwezekani huyu yani alete vitu afu asitumie.
Eti asitumie.
Atembee. Oa mwanangu, tembea. Kama vipi chukua utumie, kama vipi tembea zako.
Wasalimie.
Hata mambo ya ajabu hapo.
Yaani shoga yangu, yaani kama unavyoona hapa kijijini mazao yani yanakauka. Sio kwamba eti hamna mvua, mvua zipo, lakini cheki ndo yako ovyo ovyo, ana hata sielewi.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa, yani vitu vinakauka, mazao yanakauka. Aya, leo kuna shida gani hapa shoga yangu?
Mimi hata sielewi, nazidi tu kuchanganyikiwa. Yaani maisha yamekuwa magumu.
Yaani shoga yangu, yani mimi roho yangu inaniuma. Mamangu ameotesha eka zima, mazao yamekauka yote. Yaani sijui kuna uchawi hapa kijijini. Yaani mimi roho yangu inaniuma sana, yanakauka kweli.
Ila kwa ajili ya muda shoga yangu tutaonana baadaye. Ila kwa sasa hivi mimi napita hivyo, si unaenda hivi? Haya bye.
Haya bye shoga yangu.
Haya, safari njema. Haya.
Feti. Nilikupa maagizo gani? Naona umekuwa kiburi eh? Sasa nakupa lisali moja. Ufanye kile nilichokuagiza. La sivyo utaona cha mtema kuni.
Hazipendezi katika jamii. Nimekuja kukuonya ukaambia wale wenzako mwache upuuzi mara moja.
Kwani wewe ni nani?
Sasa sikia sasa. Hiyo siku nimekaa zangu pale hivi geto. He, nashangaa mtoto mmoja yuka. Eti mambo hivi wewe demu akikwambia mambo unamwambiaje?
Sio mjibu. Vipi?
Shem.
Be.
Vipi?
Nilikuwa na wazo unakuja saa ngapi jamani?
Vipi brother yupo? Sasa sikiza, tufanye chapu basi mimi niondoke.
Asikilize.
Sasa sikia. Nafanya hivi lakini kwa ajili ya kaka. Pamoja nakuwa nafanya kwa ajili yake. Naomba iwe siri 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 tena.
Shem.
Yaani asije akajua kwa sababu akijua yule ninamtambua, ana roho mbaya, ana roho mbaya kama mbwa.
Shem, hata mimi mwenyewe sitamani mume wangu ajue. Na mheshimu yupi.
Sawa, tuingie basi tufanye chapu.
Vipi? Kushtuana ya nini tena? Kuna nini?
Salama huko. Hamna maskari.
Nini?
Nini sasa?
Nani kakuletea fujo?
Hamna. Tuneni hivyo hivyo. Mnajua nini? Kama kawaida yangu mnavyonijuaga, ni asubuhi asubuhi kwenye shamba la babu pale. Kama kawaida yangu. Lazima kifika pale nitoe vitu vyangu naweza kuvivuta. Ile nimekiunda vizuri hivi. Hiki hapa. Nasikia sam. Naangalia hivi. Msichana mmoja ni mzuri akaniita. Lakini jinsi alivyotokea hivi, alikuwa sio mtu wa kawaida yule msichana kabisa.
Yaani anatokea bonge la pisi hapo unaanza kusema kwamba sio mtu wa kawaida tena.
Umechukua hata namba?
Yaani unapata mapisi hapo unaanza kusema vitu kama hivi.
Wewe sikiliza. Sasa mimi naambia kitu cha serious ni mnaleta utani.
Unaweza kwenda kutuonyesha?
Naweza ndio. Lakini sio mtu wa kawaida naambia.
Twende
kawaida twende kutuonyeshe.
Lakini sio kawaida naambia.
Twende.
Oya, ngoja nichukue viatu hapa.
Twende.
Toka, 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 toka. Njoo. Mlikuwa mnafanyaje humu? Yule si mdogo wangu? Si Nembo yule? Mlikuwa mnafanyaje humu ndani na mdogo wangu mimi? Umeamua kutuchanganya mimi na mdogo wangu, si ndio? Mke wangu wa ndoa.
Samehe mume wangu.
Nakuomba tafadhali. Nilikuchukua nikakuona ni binti msichana mwaminifu kwa hili.
No.
Ulikuja kwangu na begi. Ingia, toka na kila kilicho chako. Huwezi kunichanganya mimi na mdogo wangu, mke wangu wa ndoa, unichanganye na mdogo wangu mimi.
Naomba unisamehe mume wangu.
Ondoka. Chukua kila kilicho chako utoke hapa. Chukua kila kilicho chako uondoke.
Mume wangu, nisamehe mume wangu.
Hivi unanijua unanisikia?
Jamani kwa kupenda mume wangu.
Toka.
Lakini mimi naambia sio mtu wa kawaida mwanamke mwenyewe.
Wewe twende ukatuonyeshe.
Wewe twende.
Mimi nataka kuonyesha, lakini sio kawaida, mimi naambia kabisa.
Twende wewe tuonyeshe.
Mtu huyo mtu.
Hapa hivi tumeshafika haya.
Sasa subiri, sikilizeni, tunaona mpaka na viatu nimeacha. Yaani ilikuwa iko hivi, mimi nimekaa kwa hapa hivi, nanyonga vitu vyangu. Ile shamaliza kunyonga hivi nikasikia sam, nageuka hivi. Na mwana msema nikasimama kwa hapo. Hapa ilikuwa kasimama kwa hapa.
Yuko wapi sasa?
Yuko wapi?
Yaani mnajua nini? Mimi kwa nimekaa kwa hapa hivi, sinaona vitu vyangu. Sinaona lii hapa kabisa hapa ni.
Tushaona.
Nimeficha viunda vizuri. Mimi kama hivi nikasikia sam. Nageuka hivi.
Nini? Nini?
Msichana mwenyewe huyo hapo. Huyo hapo.
Ha? Kumbe msichana mwenyewe ndo mzuri hivi, unamuonaje? Huyu tunatoka naye huyu.
Mtoto mzuri hivi hapo.
Wow.
Damu.
Una leo mapema umeamka, umedamka, umefanya kazi zako za nyumbani hapa. Pamependeza sana mke wangu.
Asante mwanamke usafi.
Yaani kweli na ndio maana nakupenda kwa sababu wewe usafi wako sio ndani tu mpaka nje.
Mwanamke usafi.
Yaani kweli. Mke wangu, ile safari ambayo nimekwambia nitaondoka nadhani leo imewadia.
Mume wangu. Asa wewe kila siku kutoka humu ndani. Leo unaniambia safari, mimi nibaki na nani humu ndani? Yaani hatuna hata mwaka kwenye hii ndoa. Wewe ni mtu wa kutoka kila siku unaenda kazini. Leo unaniambia unasafiri kikazi. Mimi nibaki na nani humu ndani?
Mke wangu, kumbuka sasa mimi nisipotoka, usipenda kufanya kazi, utakula nini? Na pia naenda kukutafutia wewe. Mimi ninachohitaji, hebu nisikilize. Unajua mimi nakupenda. Sawa. Na sio kwamba naenda kufanya vitu vya ajabu huko.
Mimi nimekuzoea bwana. Sasa mimi humu nitabaki na nani? Mjumba wote huu.
Mke wangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Sitochelewa.
Aya, niambie utarudi lini?
Kwenye masuala ya kurudi mke wangu, tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu unafahamu unapotoka, lakini ufahamu unapoenda. Kwa hiyo masuala ya kurudi haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini I promise sitochelewa.
Apia.
I swear. I love you.
I love you too. Mimi nakupenda Kweli.
Kweli? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ujue ni mzuri. Haya basi mimi ngoja mimi niondoke. Sababu nikisema nikae hapa nitachelewa. Hapo unajua mapenzi yako wewe sio. Kwa hiyo sasa
moyo wangu nishakupa wewe, na macho yangu yanakuona wewe, hisia zangu nazijua we, na nafsi yangu inakuona wewe. Napenda unavyonipatia, ukinishi mwenzio nashituka.
Halo. Salama. Nimeshuka na hii barabara ambayo ulionielekeza nayo. Na kwa nishuke nayo? Haya sawa.
Kaka. Kaka.
Oh.
Ulikuwa unafanya nini jikoni jamani?
Wewe umeniambia jamani, mimi nilikuwa napika.
Sawa. Sasa kaka, yule mgeni ambaye nilikwambia kwamba anakuja leo ameshafika, kwa naenda kumpokea hapo chapo mara moja.
Ah. Wewe ameshafika tayari?
Ndio.
Wewe nawe unapenda sana kutembea mdogo wangu. Unaweza ukampigia simu ukampa maelekezo. Njoo kwa Nembo Master Macho ya Pesa. Anaelekezwa kabisa, anakuja moja kwa moja mpaka hapa. Mimi wote wananifahamu. Kuna mtu asiyepajua hapa nyumbani?
Lakini kakaangu mtu anayekujua ni hapa hapa kijijini. Kumbuka yule anatoka mjini. Kwa ngoja basi ni wai chapo alafu nakuja.
Kwa nijue. Haya bana.
Njoo tucheze we mzuri sawa, uvae kimini uvae kijola sawa.
Bwana utaniangusha.
Nitakuangusha. Umenenepa hivi jamani.
Hata sio sana.
Wewe.
Babe, unajua mimi nilijua unanitania.
Mpenzi wangu. Yaani mimi ninapoweka kitu changu cha serious basi mimi natimiza. Siwezi tania.
Heo jamani.
Yaani sijawahi kuleta utani.
Kweli babe?
Kwa sababu gani? Nakupenda sana.
Mimi mwenyewe nakupenda pia. Basi naomba nikupokee.
Tunaendana, tunafanana,